Tuangazie hii muhimu na ni kwamba kocha kwa wakati wake amehudumu kwa miaka 44 akiwa kocha mkuu na mara hii ni mkurugenzi wa kiufundi katika klabu ya Bandari FC Twahir Muhiddin, ambaye leo hii ndiye anatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti. Tusikie.
Twahir Muhiddin ni mzawa wa mwaka 1959 mtaani Old Town, kaunti ya Mombasa.
Nimezaliwa katika familia ya wanaspoti. Mzee wangu mwenyewe alikuwa akicheza mchezo wa magongo, hoki na kabumbu wenyewe pia alikuwa akisakata. Na nina wakubwa zangu wawili pia, mmoja pia ameshafariki. Aliwahi pia alikuwa ni mchezaji boli.
Twahir hakucheza sana soka kwa sababu ya tatizo la macho, ambapo aliingia katika taaluma ya ukocha akiwa na umri wa miaka 13.
Niliacha kucheza kwa sababu ya kuvaa inaitwa Tanzania ni mawani, si miwani. Yanaitwa mawani. Nianza kuvaa kitambo sana mwaka 77. Ikabidi sasa niwache kucheza niangalie mambo ya kufunza kwa sababu nilikuwa na hamu nayo sana. Sababu nakumbuka nikiwa shule pia katika miaka 70 mwanzo mwanzo, nikienda sana katika maktaba hizi, ma libraries, British Council zamani, ingine ikiitwa Saif bin Salim Library na sasa inaitwa Kenya National Library Services. Nikienda nikisoma vitabu vya coaching wakati ule vikitoka ng'ambo vingi. So niliwahi nikisoma soma, na wakati huo nikishasoma naenda kufunza timu yangu ya mtaani.
Alifundisha Santiago FC na Mombasa Wanderers miaka ya 80 kabla ya kuitwa kwa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars na aliyekuwa kocha mkuu kwa wakati huo Mohamed Heri.
89 nikaitwa timu ya taifa na mzee Mohamed Heri mwezi wa tatu labda, kwa tunacheza mechi hizi za kimataifa nyingi. Nikaingia pale nikakuwa na Mohamed Heri, tukafanya bidii tukafanikiwa kuingia kombe la mataifa Algeria mwaka 90. Ndio mara yangu ya kwanza kufanikisha timu yetu ya taifa. Na kama mnakumbuka hivi karibuni mwaka 2004 pia Tunisia nilikuwa naibu wa pamoja na Ghost Mulee na Miki Weche. Team manager wetu alikuwa David Ochieng Kamoga.
Kocha huyu mwenye umri wa miaka 63 ameinua Harambee Stars katika nyakati mbalimbali, mbali na kuwa kocha mkuu mwaka 1997 wakati shirikisho la FKF lilimpiga marufuku marehemu Reinhard Fabisch. Twahir aliinoa AFC Leopards na kuafikia ndoto yake ya kuinoa mojawapo ya timu kubwa nchini Gor Mahia na AFC, na alibahatika kushinda taji la FKF mwaka 2009 akiwa na Ingwe. Twahir pia aliwahi kuitia makale Ulinzi Stars,
95 nilijiunga na Ulinzi, waliniita katika second leg ya league wanajeshi.
Wanajeshi hao.
Hata tukafika finali ya Moi Golden ambayo ndio hii Go TV, Moi Golden Cup, tukafungwa finali na Rivatex bao 2-2.
Oserian, Bandari FC na Mtibwa Sugar ya Tanzania. Kocha huyu mahiri anapenda sana kutumia mfumo wa 1-3-5-2 na 4-3-3 na amekiri kwamba mifumo hii hubadilika kulingana na muda. Twahir ana leseni ya pro ya ukocha aliyopata nchini Ujerumani na kwa sasa yeye ni mkurugenzi wa kiufundi wa Bandari FC, wadhifa ambao ameushikilia tangu mwaka 2016. Aidha, yeye ni mwalimu wa makocha wa FKF sambamba na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF.
Mimi naweza kusema ninabahatika, ni kama ni mseto, nimechanganyika na mafunzo ya kutoka nchi mbalimbali. Aini sana nimekuwa Brazil, Ujerumani, nimefundishwa pia na nimefunzwa na Wadachi kutoka Holland miaka 90. Nimefundishwa pia na Waingereza na wa mwisho wa Faransa nimekuwa nao. So naweza kusema nimejifunza na ni mbinu mbalimbali za kimataifa ndio zimechanganyika.
Twahir ambaye ana tajiriba ya ukocha ya zaidi ya miongo minne, yaani miaka 44, anasikitishwa sana na hali ya soka iliyoko nchini ambapo Kenya imeweka pembeni kushiriki mashindano ya kimataifa na FIFA kwa sababu ya mwingilio wa serikali katika FKF.
Kenya tunayo nafasi ikiwa tutakaa na tuwe serious kidogo. Kwanza hakutafanyika lolote mpaka ile kamati ya zamani irudishwe. Hiyo ndio sheria za mpira za FIFA. Kwa hivyo inavunja moyo vijana chipukizi, inavunja moyo wadhamini, na imerudisha mpira katika nyanja nyingi sana. Kwa hivyo lazima, lakini sisi kama askari, naweza kusema wachezaji ni askari, lazima wao waendelee kucheza na Mungu atafungua njia tu.
Twahir ameoa na ana watoto watatu wa kike na hamna hata mmoja anayejihusisha na kandanda.